Tume ya kuajiri walimu TSC iliyo imeweza kuweka mkataba pamoja na tume ya kutetea walimu ya KNUT pamoja na tume ya KUPPET, na wakaweza kufanya mkataba kwamba watakuwa kulingana na mshahara ya walimu. Hivyo basi walimu wanatarajia kupata pesa zaidi, manake ilikuwa mmoja kati ya yale masuala yaliyowasilishwa, pia swala la hardship allowance pamoja na kuweza kupandisha vyeo walimu ambao wamekuwa wakitumikia serikali kwa muda mrefu na hawajapata kupandishwa cheo. Mtazamaji, sijui maoni yako ni gani kuhusiana na swala hii, manake walimu wamekuwa mara kwa mara wakiingia kwenye mikataba na tume ya kuajiri walimu, lakini mwishowe tunaona kwamba wanarejea pale barabarani kwa sababu kutokana na kukosa kutekelezwa kwa yale ambayo walikuwa wamekubaliana kwenye mkataba wao. Macho yote yapo pale kwenye tume ya kuajiri walimu pamoja na hizo tume za kutetea haki za walimu kuzidi kuhakikisha kwamba mikataba yao yanasalia papo hapo, ikiwa ni furaha kwa walimu iwapo mkataba huu utatekelezwa. Vile vile tukizamia swala lingine la afya ni kwamba yule mhusika wa mauaji ya mgonjwa katika hospitali kuu ya Kenyatta ambaye aliweza kukamatwa hiyo jana. Kumbuka kwamba hakufanya tu mauaji hiyo jana pekee, bali kumbuka kwamba mwanzoni mwa mwaka huu kule April, kule Februari pia alihusika, inadaiwa kwamba alihusika na mauaji ya mmoja wa wagonjwa katika hospitali ya Kenyatta. Swala kuu linaloibuka hapa ni kwamba kuna usalama katika hospitali zetu za umma au usalama haupo? Maanake iwapo mgonjwa anaweza kuingia pale na kutekeleza mauaji, ni jambo la kufedhehesha sana, ni jambo la kutilia doa usalama wetu katika hospitali zetu za kitaifa na zile za mtaani. Hivyo basi tuna ombi la Wakenya wengi ni kwamba serikali izidi tu kuimarisha usalama, kuhakikishia usalama wa wagonjwa wote kwenye hospitali zao. Na kufikia hapo, kumbuke kwamba mtazamaji, hii imekuwa ni Bangu Radio News, na kwa leo natia kikomo kwa hapo. Sitasahau kukumbusha kwamba tuna chaneli yetu ya YouTube. Fika mahali pale, finya neno subscribe, pia finya neno share, finya neno like, na tupo kwenye mitandao mbalimbali kama vile TikTok, Instagram na Facebook. Kwa heri mtazamaji.